Maalum kwenye hii festival. Festival ilianza wiki nzima hii iliyopita. Humu ndani kulikuwa na sekta mbalimbali zimeleta mabanda yao kuonyesha shughuli zao, lengo wananchi wajue serikali inafanya nini, inawatakia nini, lakini pia serikali isikilize changamoto za wananchi. Tukitoka hapa tutoke na mkakati wa kwenda kuboresha huduma zifike kwa wananchi. Kwa hiyo mwenyeji wetu alikuwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Dodoma, ametukaribisha, amehakikisha tumepata eneo zuri, ameratibu kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu, sekta sasa zikaitwa. Afya tulikuwa tumeleta taasisi kama 57, mabanda 57 ambayo yanatoa huduma mbalimbali, kuanzia huduma za ushauri nasaha kuhusu masuala ya afya kwa ujumla wake, lakini kuhusu vipimo vya COVID, lakini MSD walikuwepo hapa, lakini hapa tulikuwa na shughuli za TB, ukimwi, hapa tulikuwa malaria, lakini taasisi zingine mbalimbali kama Mirembe walikuwepo wako hapa. Utaona pale Muhimbili, JKCI, Ocean Road walikuwepo hapa hapa. Kifupi, Wizara ya Afya zile taasisi zake za kibingwa zote zilikuwa ziko hapa. Maendeleo ya jamii ambapo ni ustawi wa jamii nao walikuwepo wako hapa. Mabaraza ya kitaaluma yalikuwa yako hapa. Kwa umoja wao wote hawa wameweza kutoa elimu kwa jamii. Jamii imejitokeza, imepokea elimu, lakini wameweza kupima, lakini wameweza kupata huduma za rufaa za kwenda kupata matibabu ambayo hakuweza kupatikana hapa. Lakini sehemu kubwa ya matatizo ya kibingwa pia yamefanyiwa kazi hapa. Kulikuwa na x-ray pale, kulikuwa na maabara pale ya kupima TB, lakini kulikuwa na madaktari bingwa, kuna huduma za macho na miwani. Kifupi tu ni kusanyiko la huduma za afya za kisekta, za kibingwa, za maendeleo ya jamii, lakini pamoja ustawi wa jamii, jinsia, wazee na watoto, na afya katika mustakabali wa kupimwa na kutibiwa. Hapa unaponiona nimepita kwenye mabanda mbalimbali, nimepata hesabu ya wateja ambao wamefika na kuonwa. Wako watu maarufu wamekuja kama wabunge. Huduma zilikuwa ni bure bila malipo, na zile ambazo chache zilikuwa za malipo bei yake imeshuka mpaka 25% ya bei ya kawaida. Wenye bima wameweza kufika, wamepata huduma. Wasio na bima wamelipa hela keshi, wasio na uwezo wamepata msamaha. Lakini tulikuwa na upande mwingine wa maendeleo ya jamii na Kongo, na Kongo inaongoza ma NGO, mashirika yote yasiyo ya kiserikali, na wenyewe nao walikuwepo. Kwa hiyo ni mshikamano wa kisekta ngazi zote, wadau wote walikuja hapa kutoa hizo huduma. Wito wangu kwa wananchi, wananchi wamejitokeza, lakini wengine hawakuweza kujitokeza. Sasa hivi tunapoendelea kumaliza sasa ndio wanaanza kuomba tuongezewe siku mbili. Hizi ni gharama. Tunapoleta huduma kama hizi, wananchi wanatakiwa wajitokeze, wazipokee kwa mikono miwili, kwa sababu zinakuwa zimerahisishwa sana. Tumekubaliana huduma hizi tunakwenda kuzungumza, huenda kesho zikaendelea, weekend hii zikawepo, lakini kwa maoni tuliyoyapata hapa ya wadau wanazihitaji, tutazipeleka kwenye kanda. Kwenye kanda tutakuwa tunazunguka kila baada ya miezi mitatu, tuko kanda hii, kanda hii, tunatangaza. Tunahitaji fedha. Hatutarajii tena kusema twende hazina tukaomba fedha. Tunatarajia wale wote wanaotaka kumgusa mwananchi asiye na uwezo afikiwe na huduma hizo huko. Tutatoa mwongozo, wanachangia wapi. Ofisi ya Waziri Mkuu ipo inayoratibu haya mambo. Kuwe na hilo fungu, huduma hizi zifikishwe huko. Wataalamu wamehamasika, wameona matatizo ya wananchi ambayo yako huko, ambayo hayafiki kule. Ocean Road pale wameona wateja kama 35, lakini kati yao wameweza kuibua wateja kama 4 ambao wana kansa ya shingo ya kizazi. Hawajijui, walikuwa wanatembea tu, wamepewa rufaa, wamekwenda kule kwenye matibabu zaidi na vipimo zaidi. Tumeenda pale kwenye TB. Kwenye TB napo waliona wagonjwa wateja kama 65, kati yao 51 wakaonekana wanaviashiria kwamba wanaweza kuwa na TB, wakawachuja, wakabaki na wateja kama 32 waliotakiwa kwenda kwenye x-ray kwa sababu ilionekana matatizo ni kwenye mapafu. Waliobakiwa walionekana matatizo yapo kwenye makohozi. Walivyoenda kule, watano wakaonekana mapafu yao yameharibika kwa sababu ya TB iliyokuwa haijulikani. Huyu wa kwenye makohozi wameibuka na mgonjwa mmoja ana TB sugu, yaani makohozi yake ana vimelea vya ugonjwa wa TB sugu. Sasa unaweza ukaona wako wangapi mtaani ambao hawakuweza kufika hapa wanaotembea na hizi TB, wangapi wanatembea na kansa. Ukienda kwenye miwani pale, hata mheshimiwa DC anakuambia miwani nimenunua hapa hapa. Na wateja wako wengi pale. Kwenye moyo wameibuliwa, wana matatizo ya moyo. Kwenye kisukari na pressure wameibuliwa wengi. Takwimu ni nyingi, tutazitolea taarifa. Itoshe tu kusema wananchi, mnapoona huduma kama hizi tumewaletea, Tumefikiria kuokoa muda wenu wa kazi, tumefikiria kuokoa uchumi wenu mnaotumia kupata hizi huduma, na nyinyi mfikirie kuiunga mkono serikali kujitokeza ili muweze kukaguliwa vizuri, kupewa ushauri nasaha, kupimwa na kuanzishiwa matibabu, au tu kujua kwamba hili nisifanye ili nisiangukie kwenye afya isiyo njema. Kwa ufupi ndio kilichoendelea hapa. Lakini kwenye sekta zingine tumeona utalii na viwanda na biashara. Tukasema huu utalii tunaoona hapa wa wanyama pori, milima mizuri, pia katika swala la afya ni tiba. Unapomwambia mgonjwa nenda tu Ngorongoro kakae kule upumzike tu, ubadilishe mawazo. Baada ya wiki mbili utaongea naye lugha tofauti. Ndio maana Mirembe wako hapa. Wanaweza kukwambia huyu anahitaji kupumzika. Hasa kapumzike wapi? Ukamfungie kwenye chumba hapa nyumbani. Lazima sekta ya afya ianze kubadilika inapokwenda kwenye tourism, medical tourism. Tuanze hata kuomba kwamba hivi utalii wa tiba mtu akitaka anakwenda wapi? Atakwenda sehemu fulani, tunamfungia pale wiki mbili, kuna manesi, kuna madaktari, analipa hela zake. Kama ni maskini tutajua tumfanyeje. Akitoka pale mtaongea lugha tofauti baada ya wiki mbili. Haya ni maono ya mbele kabisa tunaotaka tufikie. Lakini akikaa kule atakula mboga za majani, atachemsha vitu vya asili, tiba asili, ndio maana wako pale. Huyu mtu tumtibu kwa kumwangalia kwa ujumla wake, tunamsaidiaje? Sio dawa dawa tu, lala chumbani, chumba amekichoka kinamletea stress. Umeona? Lakini tumeona viwanda na biashara, uhusiano wake na afya ukoje? Wakitengeneza bidhaa za biashara ambazo hazina afya, watakula watu watadhurika, wanaibukia maini yameharibika huko, wanaenda Muhimbili. Muhimbili wako pale, lakini watapata pressure, watapata visukari, wanaweza wakaharibu afya ya akili, moyo ukaharibika. Tumeona uhusiano wake. Kwa hiyo tumeongea pale kwamba jamani, tushirikiane kwenye viwanda na biashara. Hewa hii mnayoiona ikichafuliwa na sera za viwanda na biashara, sisi tutapata wagonjwa. Kwa hiyo saa nyingine wagonjwa tunaowapata sisi tukashindwa kuwahudumia ni mazao ya utekelezaji wa sekta zingine. Lazima tuongeze lugha moja. Kwa hiyo ndugu zangu, ni mengi kwenye maendeleo ya jamii. Hapa kuna watoto yatima tumeona wanavyohudumiwa mpaka wanaasiliwa wanakuwa watoto wa kambo, sheria zake ziko pale. Lakini kuna watoto watukutu ambao ndio wanasema Mheshimiwa DC tunawapiga saa nyingine mpaka tunamfunga kamba, eti mtoto unamwekea maji ya moto, mara unamfinya kwa bisibisi. Hizi ni fujo. Kwanza mzazi unakuwa na matatizo ambayo inabidi uende Mirembe kwanza ukatibiwe, hilo ni tatizo lingine. Lakini huyu mtoto kama ni mtukutu uliopitiliza, tuna utaratibu, ustawi wa jamii wapo, wanamchukua, wanamwangalia, wanapima kiwango chake cha utukutu kilivyo. Tuna shule yetu ya uadilisho iko Mbeya Irambo, anaweka pale, anawekwa miaka 3, anapitishwa kwenye programu, anakuwa mtoto mwema. Hasa yote hayo ukiangalia, mpaka tunawapata kina Isaya wanakuwa wasanii wazuri na waandishi wa vitabu hivi, ni matokeo ya utendaji wa wataalamu hawa wa afya, ni matokeo ya utendaji wa wataalamu wa ustawi wa jamii. Tukiangalia matatizo ya Watanzania katika maendeleo ya jamii kisekta, tutaweza kuokoa Watanzania wengi wakarudi kwenye ujenzi wa taifa.